Oya watoto wa Konde Gang, mtuambie mlikuwa mnataka kumfanya nini Ibra? Tunauliza, mlikuwa mnataka kumfanya nini Ibra? Hmm? Sikatai, mimi ni chawa, ila mtuambie Ibra mlikuwa mnataka kumfanya nini? Kama bado hujaona, nenda sehemu ya kusearch, andika ujumbe wa Ibra kwa Harmonize. Yaani tukienda kiutu uzima tu, Harmonize, Harmonize, Harmonize. Uliingia kwenye mambo ya lebo, ulijiona umekuwa, inatakiwa uishi kama mtu mzima sasa. Fata nyayo za Diamond Platnumz, msanii pekee ambaye haongei, wanaoongea pekee wanakuwa wametoa majibu ya kutosha kwa wananchi. Wewe kadri unavyozidi kuongea unajishushia heshima. Utafanya Ibra aongee mambo mengi ambayo yatakushushia heshima kabisa. Kwa hiyo, yani mi nadhani ni bora ukakaa kimya tu, ni bora ukakaa kimya kuliko, yani haieleweki nani mkubwa kati yako wewe na Ibra, haieleweki ni nani ni mkubwa. Nafika kipindi wewe unasema hiki, Ibra anasema hiki. Yani kuna time sasa kila mtu anamtishia mwenzake, mnatupa faida. Oya Harmonize, huu ndio muda wako wa kuonyesha kwamba umekuwa kiasi gani. Kaa kimya, vitu vyako fanya kwa vitendo.